Maswali.
Mheshimiwa, maswali, tunaanza maswali na ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Amina Ali Mzee.
Mheshimiwa Spika, naomba kupata majibu ya swali langu namba 136.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amina Ali Mzee, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuwezesha vijana wahitimu wa ngazi mbalimbali za elimu kuwa na uzoefu wa kazi pamoja na sifa nyingine za kujiajiri ndani na nje ya nchi, serikali inaendelea na programu mbalimbali za mafunzo ya uzoefu wa kazi ikiwemo internship na maboresho ya sera ya taifa ya vijana ya mwaka 2007 ambayo inahimiza uwezo wa mfumo endelevu wa kuwajengea uwezo vijana na stadi mbalimbali ili waweze kuajirika. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge lako tukufu naomba kutoa wito kwa wahitimu kutumia fursa zinazotolewa na serikali kupitia programu za elimu, mafunzo na uwezeshaji wa kiuchumi kwa kutoa mikopo na mitaji, fursa za ajira rasmi na zisizo rasmi katika miradi ya serikali inayopatikana katika wizara za kisekta na sekta binafsi.
Mheshimiwa Amina.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu mazuri ya serikali. Mheshimiwa Spika, kupitia maboresho ya sera ya taifa ya maendeleo ya vijana, ni upi mkakati wa serikali kuongeza ajira kwa vijana nchini?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia maboresho yaliyofanyika sera ya maendeleo ya vijana, katika moja ya kitu kubwa ambacho kimefanyika kwanza ni kutambua vijana wenyewe ni wakina nani. Lakini pili, kutambua vijana katika kila eneo la sekta ya kuzalisha kiuchumi na kimaendeleo kwa nchi yetu. Na katika kufanya hivyo pia ndani ya sera ya vijana, moja ya kitu kubwa ambacho kimeongezwa sasa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na programu za malezi ili kumsaidia kijana huyu sio tu ajiandae kuajiriwa ndani ya serikali, lakini pia kumwezesha hata kiuchumi, kifedha, ili aweze kujiajiri mwenyewe na kuweza kujitegemea. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ndani ya sera hiyo yako maboresho makubwa mengi yaliyofanyika, lakini kubwa kuliko lote ni lile sasa la kutambua vijana katika kila sekta ya kimaendeleo.
Mheshimiwa Jenjeri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na juhudi nzuri sana za serikali kwa jinsi mnavyowaangalia vijana, je, sasa serikali hamjaona kuna umuhimu wa kuchukua vijana kwa taaluma zao, kuwapanga pamoja na kutumia mikopo ya halmashauri mkisaidiana na TAMISEMI ili kuwapa hiyo mikopo waitumie kujiendeleza kitaaluma bila kutegemea ajira za serikali?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo yaliyotolewa na Mheshimiwa mbunge kwanza nikiri kuyachukua kwanza kama ni ushauri mzuri, lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imeendelea kuhakikisha kwamba vijana wanawezeshwa. Na katika sasa moja ya jambo kubwa linafanya ni kuwawezesha vijana katika ujuzi, ambapo programu mbalimbali ikiwemo programu ya wanagenzi nayo ni moja kati ya jambo kubwa ambalo linafanyika ndani ya serikali ili kuwawezesha vijana. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika kwamba serikali itaendelea kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunawezesha vijana, kwa sababu ukiwezesha vijana ndio umewezesha nguvu ya taifa.
Mheshimiwa Waziri, kuna mradi Bangladesh wamezindua unaitwa Decentralization ya Renewable Energy. Mradi huu unasaidia vijana wengi kuingia katika biashara hii, kupeleka umeme huu wa nishati ya jua kwenye vijiji vingi na wengi wanajipatia ajira. Nendeni Bangladesh mkajifundishe, muone namna gani mtasaidia vijana wa Tanzania.